Siku chache zikiwa zimepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuondoa zuio la vyama vya siasa nchini kufanya mikutano ya hadhara, viongozi mbalimbali wakiwemo wa vyama vya siasa na madhehebu ya dini wameeleza kuwa kilichofanywa na Rais Samia ni kupigilia msumari wa amani na haki ndani ya taifa. Mmoja kati ya viongozi hao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, Adam Kimbisa, ambaye amebainisha kuwa Rais Samia amegusa mambo matatu ikiwemo watu, siasa safi pamoja na uongozi bora, ikiwa ni mambo matatu muhimu kati ya manne yaliyotajwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika safari ya kupata maendeleo, huku wakiahidi kufanya siasa safi na za kistaarabu.
Hata sisi wa CCM na wa vyama vingine, mikutano tulikuwa tunaendesha ni mikutano ya ndani. Mikutano ya ndani ni sisi kwa sisi. Chama cha siasa haiwezekani tukaambiana sisi wenyewe, lazima muambie na wengine. Maana yake nini? Maana yake mkiambiana nyinyi kwa nyinyi, mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Na mkumbuke nchi hii walio wanachama wa vyama tofauti tofauti, CCM, CUF, Chadema, ICT, wanachama wa vyama hivi ukiwajumlisha, inawezekana wasifika hata nusu ya Watanzania wote. Kumbe basi nje ya vyama kuna watu wengi sana, vijijini, mijini. Tunawafikiaje sasa? Ili kuwafikia lazima tukafanye siasa waliko. Umuhimu wa kuwa na mikutano ya hadhara hata ndani ya CCM ulikuwepo. Tofauti ni kwamba CCM ilikuwa inazungumzia haya masuala ndani ya vikao, kikao cha kata, kikao cha wilaya, kikao cha mkoa, kikao cha taifa, kamati kuu, neki. Haya yalikuwa yanazungumzwa sana tena.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema nafasi hiyo ni muhimu kwa vyama vya siasa katika kukosoa na kuipa moyo serikali katika mambo mbalimbali, na kuwa Tanzania inaongoza kuwa na umuhimu wa mikutano ya hadhara katika kuelimisha Watanzania kuhusu shughuli zote za kisiasa.
Mimi binafsi na chama changu na kwa kweli kwa Watanzania kwa ujumla, tunapaswa kumpongeza rais na kumpa moyo, kwa sababu wahafidhina wapo ndani ya nchi ambao wanaweza kuweka vikwazo. Kwa hiyo tunapompa moyo kwamba mambo mema anayoyatenda yanaungwa mkono na Watanzania wote kwa ujumla, basi na yeye anapata nguvu kuweza kuyakamilisha. Lakini pia ni fursa ya vyama vya siasa kuweza kukosoa mahala ambapo hapaendi vizuri, kupongeza mahala ambapo panaenda vizuri na kuwapa moyo mambo hayo yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo tija inayopatikana na watu waliofanya utafiti katika nchi ambako mikutano ya hadhara ni chanzo cha kupata maoni na kuelewa shughuli za kisiasa, Tanzania inaongoza kwamba mikutano ya hadhara ni muhimu sana katika kuwaelimisha wananchi kuhusu shughuli zote za kisiasa. Kwa hiyo tija itakayopatikana, vyama vya siasa vitapata fursa ya kueleza sera zao, vyama vya siasa vitapata fursa ya kukosoa mambo wanayoyaona hayaendi vizuri ndani ya serikali, na serikali iliyo sikivu inaweza ikajirekebisha.
Aidha, Askofu Charles Gad wa kanisa la Good News for All Ministry, wakati akitoa maoni na mtazamo wake kuhusiana na hali ya kisiasa nchini, amesema wakiwa kama viongozi wa madhehebu ya dini, tumaini lao wanalielekeza kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ujasiri wake umezidi kuongezeka katika kuwaongoza Watanzania.
Alichofanya Mheshimiwa Rais ni kupigilia msumari wa amani na haki katika nchi. Kwa hiyo tunamwamini sana na tunamuona ujasiri wake unaendelea kukua kiasi, kila siku anapata momentum. Sasa hivi kiwango chake cha maamuzi na kiwango chake cha ujasiri kimekuwa kikubwa sana. Na hivyo sisi tunamwamini Mungu kwamba hata haya maridhiano yanaendelea na kila kitu, Yatakwenda, yatafikia mahali pazuri, kwa sababu Mungu ametia hekima na busara, na ndio maana sisi tunaamini hata maombi yetu ambayo kama mtu unaweza ukaomba hapa ikaenda dhoruba Marekani, tukisukuma maombi yakaingia kwenye moyo wa rais, kwenye ufahamu wa rais, atakwenda kufanya mambo makubwa sana.
Ni takribani miaka 6 sasa tangu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa kusimama na kupelekea vyama vya upinzani kubeba ajenda ya kushinikiza kurejeshwa kwa mikutano hiyo sambamba na ushinikizaji wa upatikanaji wa katiba mpya ambavyo vyote kwa pamoja Rais Samia aliahidi kuvifanyia kazi. Hamisi Mguta, Wasafi Digital, Dar es Salaam.